Kwenye stage kuna hali fulani hivi, yani kuna hali kana kutokea, yes.
Inanivaa ndio.
Sasa nataka nijue huo upako ndo unapatana na ya hivi ile weaving, si ni weaving eh.
Hapana, unajua iko hivi, kila mwimbaji ana system yake namna ya kuwapeleka watu mbele za Mungu, na kuna nyimbo za kuelimisha jamii, kuna nyimbo za kumsifu Mungu moja kwa moja, lakini kuna nyimbo ambazo unaweza kuwa unajifariji wewe mwenyewe.
Okay, ndio.
Kwa of course napokuwa naimba ile nyimbo nahudumia watu, basi kuna namna natamani tuwe pamoja kati ya yule nayemhudumia na mimi ninayeimba.
Okay. Okay. Okay.
Na namshukuru Mungu, kila stage inayokwenda kuna vitu huwa najifunza kwamba hapa nahitaji niende hivi.
Yes. Okay.
Kuna wakati sometimes sihitaji kupunga mikono, sihitaji wala unyoshe mikono, nahitaji kushika maiki na kuimba na watu wanahudumiwa.
Unahitaji kushika mic na kuimba tu.
Kama nilivyokuambia, kuna mahala unaenda watu unaimba, watu wanadondoka, wanalia, tayari wako rohoni.
Okay. Okay.
Sasa kama wewe uko rohoni, imagine uko rohoni alafu nakwambia punga mikono, kitu ambacho hakiwezekani.
Eh. Eh.